باب إباحة لبس الثياب المعصفرة ونحوها للنساء، mlango unaobainisha juu ya uhalali wa kuvaa mavazi muasfara yenye rangi ya manjano, wa nahwiha linnisa, na mfano wa rangi hiyo kwa wanawake. Hadithi 41 ni hadithi ya Abdullah ibn Amr. Anasema wafaqahu Allah عن عبد الله بن عمرو بن العاص، imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma قال، anasema Abdullah, ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alayya thawbayn mu'asfarayn, ameniona Mtume sallallahu alayhi wasallama nikiwa nimevaa mavazi mawili mu'asfaraini, yenye rangi ya manjano, wengine wakasema nyekundu, wengine wakasema kuna nyekundu na kuna ya manjano, kutegemea na maua. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, aummuka amaratka bihadha, je, mama yako amekuamrisha uvae vazi hili? Angalia hilo swali linaashiria kwamba hii rangi si rangi yako wewe Abdullahi, ni rangi za akina mama. Aummuka, hivi mama yako, amaratka bihadha, amekuamrisha uvae vazi hili la rangi hii? Qultu, nikasema, aghsiluhuma, naweza kwenda kuyaosha mavazi yangu haya mawili? Maana ashaelewa kosa lake hapo. Nikaitoa hii rangi, aghsiluhuma, nikazifue kutokamana na hii rangi iliyokuwepo kwenye mavazi haya yangu mawili, imma kikoi na shuka ya juu au nguo nyingine. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal ahriqhuma, bali kazichomele mbali. Kumwamrisha akazichome zile ni kumkemea, yani ni kilele cha kukemea. Na hii hutokea katika hali ya kumkemea mtu aliyefanya kosa fulani, ni kumkosesha kile kitu, kikose kabisa, iwe ni makemeo na kwa watu wengine, kama kisa cha yule mwanamama katika ile hadithi aliyotaja Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Imran ibn Husayn radiyallahu anhuma, aliposema Imran, bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ba'd asfarihi, zama alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam safarini, katika moja ya safari zake, wa imra'atun min al-ansari ala naqa, kulikuwa na mwanamama mmoja wa Kiansari amepanda ngamia wake. Fadajirat, akaghadhibika yule mama. Huenda sababu ya kughadhibika kwake kwamba mnyama wake alikuwa anatembea kidogo kidogo, kama anavyosema shurahu alhadith. Fala'anatha, yule mama akamlani yule ngamia wake, la'natullahi yule. Fasami'a dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasikia yale maneno Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwamba mama mmoja amemlaani mnyama wake. Faqala, akasema kuambia masahaba, khudhu ma alaiha wada'uha, chukueni kila kilichopo juu yake mnyama huyo, wada'uha, na mumwache atembee peke yake, na huyo mama ashuke. Kwa nini? Fa innaha mal'una, kwa sababu tayari ameshalaaniwa huyo mnyama, ameshalaaniwa. Manake mwenye mnyama wake amemlaani.
Anasema ahlul ilm pamoja ya kwamba ile laana haimpati yule mnyama, hana dhambi. Anasema Imran, fakaanni araha tamshi fi nnas, kana kwamba namuona yule mnyama anapotembea kwa watu, wala watu hawana habari naye, pita huku anakwenda huku, watu wamwachilia tu. Akose kwa tendo lake alilolifanya na akose kadhalika hili kwa mavazi haya ya rangi hii aliyoyavaa, sio tu kwenda kuyaosha basi bali na akose, iwe ni zajar, kemeo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kharajahu Muslim, amepokea hadithi hii al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Wako waliosema athawb al-mu'asfar thawb masbughun bil-usfur, ni nguo iliyotiwa rangi kutokamana na usfur. Usfur ni mmea unatoa maua, ile maua yake hutengezewa rangi. Tulipoangalia kwenye kamusi, usfur ni sunflower, imeandika hivyo. Kwa ile unatumia ile rangi kwa ajili ya manukato ya kina mama na kwa ajili ya rangi za nguo zao. Na wako walisema sibghun ahmar, ni rangi nyekundu. Swali likaja, je, ni ipi hukumu ya kuvaa nguo nyekundu? Baadhi ya ahlul ilm wanasema katazo lililokuja katika hadith yutawajjahu ila naw'in khas min al-humra wa hiya alhasila an sibagh al-usfur. Katazo lililokuja katika hii hadithi linaelekea katika aina maalumu ya rangi ambayo ni nyekundu, inayotokamana na rangi nyekundu iliyotokamana na mti wa al-usfur ndio utaja hapo. Kwa kuwa maua ya mti huu hutumika katika rangi za akina mama na hutumia maua ya mti huu kwa ajili ya manukato yao. Wa ila mbona imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amevaa hulla hamra, alivaa hullatan hamra kama ilivyokuja hadithi ya Abu Juhaifa katika Hajjatul Wadaa, bali muona Mtume sallallahu alaihi wasallam amevaa hullatan hamra, shuka ya juu na ya chini nyekundu. Japo baadhi ya ahlul ilm wakasema haikuwa hamra khalisa, haikuwa nyekundu moja kwa moja, ilikuwa ina mistari stari ya rangi nyingine. Kwa hiyo nguo ambayo kwamba haitokuwa nyekundu moja kwa moja, ina mistari mingine mingine ya rangi nyingine, yafaa kwa mujibu wanavyosema ahlul ilm. Na hata ikiwa nyekundu moja kwa moja, wengine wakachukulia kama ni makruh, makruh, au iwe inafanana na mavazi ya makafiri, hapa haitofaa moja kwa moja. Kama makafiri wanavaa aina hii nyekundu, alafu ni mavazi ya makafiri, haitofaa. Na rangi nzuri za mavazi ya wanaume ni meupe, kwa mujibu wa ile hadithi iliyokuja katika Musnad wa Ahmad na kwingineko. Nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilbasu min thiyabikum albayad, vaeni katika mavazi yenu yale meupe. Fa innaha min khairi thiyabikum, kwani mavazi meupe ndiyo bora ya mavazi yenu, ndiyo masafi, ndiyo ambayo chafuka haraka unagundua, kama wanavyosema ahlul ilm. Wakafinu fiha mautakum, wakafinini kwa hayo mavazi meupe, mashuka meupe, maiti zenu. Nilipokea Ahmad na Abu Daud. Anasema al-usfur nabtun bi ardi al-arabi yusbaghu bihi, aina ya mmea upo katika ardhi ya Waarabu wanatumia rangi yake. Waqad warada ma yufidu bi annahu asfar au ahmar, na imekuja riwaya ambazo hufidisha kwamba rangi yake ni manjano au nyekundu.
Hizo ni rangi za kina mama. Ummuka amaratka bihadha, mama yako ndiye aliyekuamrisha hili. Maana yake anna hadha min libasi nisai wa ziyihinna, kwamba hili ni katika mavazi ya wanawake. Ziyi libas maana yake. Qalahu an-Nawawi, amesema hayo al-Imam an-Nawawi.